Msamaha nikaomba kwa magoti nisikuzingue, nikufunga nikafunga, ila sitaki wajue. Msamaha nikaomba kwa magoti nisikuzingue, nikikuita mpenzi mpenzi mpenzi, nikikuita daddy, nikikuita mpenzi mpenzi mpenzi, nikikuita daddy. Oh, barua yangu ya mapenzi nimeona niimbe, barua yangu ya mapenzi nimeona niandike, barua yangu ya mapenzi nimeona niimbe, barua yangu ya mapenzi nimeona niandike.
Naam, bila shaka ni Bahati huyo. Karibu kwenye studio zetu Bahati.
Bahati tena.
Sasa hebu nikuulize swali. Je, Bahati ndio jina lako haswa ama una jina lingine?
Sema Kevin Bahati. Kevin Bahati ndio jina.
Wewe unaitwa Kevin Bahati. Haya.
Ama Bahati Kevin.
Haya, sawa. Tueleze Bahati, wewe umelelewa wapi na umekulia wapi?
Bahati ni mtu amelelewa mtaa wa Huruma. Huruma imeshikana na Mathare, Mathare slums. Na ni mtu amekuwa na nasema ni mtu ameishi sana na ameishi kidogo. Unajua kuona mengi pia ni kuishi sana.
Wewe umeishi sana na umeishi kidogo. Masomo yako ulisomea shule ya upili wapi na shule ya msingi ulisomea wapi?
Shule ya msingi nilisomea chuo naweza ita Children's Home inaitwaje?
Sawa. Nyumba ya watoto.
Nyumba ya watoto inaitwa ABC Kenya. ABC Kenya iko sasa iko Kariobangi. Nilikuwa wali ni adapt nikiwa enzi zake. So vile nili lose parents, so ndio walini adapt na walinisomesha primary na secondary walinipeleka shule inaitwa St. Teresa's iko Eastleigh.
Bila shaka.
St. Teresa's Boys.
St. Jesus Boys. Sasa tueleze usanii Bahati, usanii uliuanzia lini? Na je, unajua kuna watu wanasema kwamba walianza kuimba kitambo lakini wakaweza kutokeza baadaye baadaye. Wewe ulianza usanii lini?
Officially nilianza kitu 19 months. 19 months ago. Ndio nasemanga after shule tu. Nasema unajua nilisoma ukiwa kwa children's home inakuanga hivi. Kuna siku sijui kama ni zote, but yetu ilikuwa vile nilimaliza form 4. That's like a year two ago. Wakaniambia ni aje, time yako imeisha, so una need to give someone else a chance. Na ikakuwa nilikuwa na need to do something. Unajua sasa niliwachiliwa kwa dunia. Na mimi nimegrow, sija grow very close na relatives, so sikuwa na auntie ama uncle wa kurantu. Na kazi ile kitu pia ilifanya sana nifanye muziki di. Ndio nilifikia, nilikuwa nimeshafikiria, unajua mimi nilikuwa nimesaidiwa sana. Pia nimeishi children's home, so ile nimezoea, nilikuwa nimechoka na kuomba sana. Na ile kuhurumiwa nini. Na sasa hiyo nilikuwa nilifikiria nitafute mtu anilipie university, but nilikuwa pia nikiangalia naona hapana, juu nilifikiria hizi miaka 4 nitakuwa nakula nini, unaona? Juu pia huwezi soma kama una chakula. Alafu pia nikilipiwa nitakuwa naishi wapi? Unaona, huwezi ambia mtu akulipie nini na kulipie nyumba na kulipie chakula na pia una need kuvaa. Na ndio nasemanga kwa machozi, ilikuwa uchungu naona ndugu zangu hivi njawa naumia hai. Ilikuwa machozi sina hata pozi, ila tumbo inalia hai. Ndio nilijawa machozi mbona mimi juu nilikuwa pia najua nilikuwa tuko position, hakuna mtu anaweza saidia mwingine. Alafu ilikuwa pia painful, naangalia background yangu naona hakuna mtu anaweza saidia mwingine. Brothers zangu, marafiki zangu wenye pia nime grow up now. Na nilikuwa nataka kufanya kitu at least nitoe. So the only option nilikuwa nayo ilikuwa music, ilikuwa music. Na then nilikuwa nacheza cheza gitaa, naandika, na hapo ndo nilianza.
Hapo ndo ulianza.
Hapo ndo nilianza. Hizo ni ka 19 months ago.
19 months. Sasa hebu nikuulize Bahati, mbona ukaamua kufanya usanii, ukaamua kuwa msanii wa Injili?
Gospel. Ni Kiswahili yako.
Tazama, angalia, ukizungumza na mtazamaji anakuona kupitia hapo. Kwa hivyo muangalie hapo.
Huyu ananiona,
Ukiangalia kando utaona kama ambayo unamkejeli.
Oh, mnaniona kumbe. So sema niligrow kama najua ama nimelelewa kama najua Mungu kama baba yangu kutoka enzi zile, sababu ukiangalia nililose wazazi nikiwa class 1. Na hiyo time siwezi sema hata mimi sijaombewa na pastor ati get saved ama Bwana Yesu ama nini. Nimegrow point ya God alikuwa the only way. Unaona? Juu the only place ningekula lunch then after vile wazazi walipass, kabla nitafute children's home na nini, nikiishi kwa majirani, ilikuwa church. Nilikuwa naenda church, ilikuwa inaitwa Redeemed Gospel Church iko Huruma. Na hii place ndio ile place unajua nilikuwa poa sana na timetable. Lunch saa 7, saa 7 najua lunch hour. Niko hapo. Mimi nilikuwa naenda hadi kesha. Kesha si nilienda kuomba juu nilikuwa naenda naomba the grace na Our Father, nazirudia mara tatu. Kabla ukiangalia saa bado ni saa 5. So sana sana harusi zilikuwanga Saturdays na preparations ziko Friday. So nikishamaliza Our Father zangu naingia kanisa kusaidia kupika. Nasaidia kupika, unajua kwa hiyo harakati ukishamaliza mwezi akatu chakula yote ya harusi, unaingia unakula kidogo. Kesho yake unaweka ile, nilikuwa na best Saturday, sikuwa na best Sunday. Navaa best Saturday. Nakuja, nimeenda harusi za watu wengi, watu sijui. Nimeenda. So unaona hapa ndio nilikuwa naendelea kufind God. Hiyo siku ilikuwa hii nguo ni ya Saturday. Juu hii harusi hujulikani, ukisikia watoto relatives watoto walete watoto wao. Ukiona watoto wamepanga line pia unapanga na uko smart.
Uko smart.
Sasa unajua no one anaweza kutoka kwa hiyo line.
Bila shaka.
So hivyo hivyo ndio nilienda, but God alikuwa na reason na mimi juu mimi nilikuwa nashinda church sana sana, na hivyo ndio niliokoka.
Uamuzi wako kuimba nyimbo ambazo zina mpigo wa kibongo, maanake sasa ndo naona ndo mnaelekea huko, ikiwa ni wewe msanii Willy Paul nini nini haswa kimeweza kukufanya ukaweza kuzingatia swala hili, ukaweza sana sana kufuatia mtindo huu wa mziki?
Sana ile kitu naweza sema na nafikiri sana watu wanafaa, dream yangu kubwa ilikuwa, nimekuwa nikidream kuwa voice ya Eastland na voice ya the Kenyan child, na zaidi pia nimetaka kuwa voice ya the African child. Na sitaki kuchange Africa kabla sija change kwetu nyumbani. Na nilikuwa natafuta lugha yenye kila mtu atanielewa. At least juu nataka mtu ako Bungoma, wapi, Kisumu, anipate.
Lakini pia unajua ukipiga mtindo wa reggae bado watakusikiza, ukipiga Lingala bado, hata Ohangla bado watakusikiza.
Kiswahili. Kiswahili. Our president, please. Hii ni lugha ya taifa.
Sawa.
Lugha ya taifa. So nilikuwa natafuta Kiswahili at least. At least ndio ifikie watu wengi sana. Na nimekuwa sana na try sana juu kuna mtu, si kila mtu amesoma. Kwa mafans wangu si kila mtu amesoma na nakubali. Na si kila mtu anaelewa Kizungu kabisa. Wengine pia waelewi Kiswahili, lakini at least najaribu as much as I can na kusimplify vitu. That's why nilitumia Kiswahili.
Bila shaka.
Yeah.
Ukapewa tuzo la msanii bora wa kiume Kenya. Uliposikia jina lako Bahati, ulihisi vipi? Maanake wacha nisiseme vile mimi ambavyo ningehisi mimi, lakini wewe ulihisi vipi?
Kwanza nilifeel niko appreciated sana. Nilifeel unajua nilikuwa na watu wazito, wale ni wazito sana na wamekuwa, but kukua kwa 19 months na upewe kama Male Artist of the Year, nilifeel niko humbled sana. Na dream yangu kubwa, na nilikuwa nimesema hii kitu before, the reason nilipewa hii award, si believe ni juu yangu, but na believe unajua the African child anafaa ku get ile mentality ya no, the African morning inakuanga always so beautiful. Na pia nilikuwa niko na passion ya ku preach possibilities kwa life.
Bila shaka.
Juu nataka sana sana ni vile hawakuweza kuonyesha speech, but kitu moja nilisema, nilikuwa nataka ule mtu ako base mtaani, mtu wote ako Kibich ama wapi, Kibich ni Kibera pale.
Mtu yote ako mtaani. Nilikuwa nataka waone kuna possibilities kwa life, unaelewa?
Na wewe kwa msa.
Na hakuna kitu ni impossible.
Sawa.
Sana sana kwa wale watu nimegrow nao wanaitwa ABC Kenya Children's Home. Nilikuwa their first person kumaliza form 4.
Form 4.
Na the reason siwezangi lala ni juu nataka hawa watoto waone you can be anything.
Bila shaka.
Unajua, nataka waone, yeah, no matter mali wako.
Utaenda mahali, unaweza kufika mahali.
Yeah.
Bila shaka. Hasa umepata hili tuzo, umekuwa mwanamume, umekuwa msanii bora wa kiume nchini. Unasema kwamba una maono kwamba unataka kuona ndugu zako wakiinuka.
Sana.
Una mipangilio gani ili kuhakikisha ya kwamba azma yako inatimia?
For now ndio kitu actually, poleni nimekuja late. Nataka ku apologize. Kama saa hii nimetoka Kiserian na try sana kufanya tour za around the country. Na try sana kwenda nikispeak na watu age yangu na kuspikia pia wakubwa wangu wenye wataweza kunisikiza. Na nafanya tour nikispeak life yangu, ni kwa sababu nataka kuonyeshana si mambo tu hata na si, Mungu abariki tu juu ni mrighteous. Hakuna mtu mrighteous, unaelewa? But kuna ile kuchange mind na kuamua kazi, mimi naweza fanya hii kitu.
Unaweza kufanya hiyo.
Na hiyo ndio ile kitu watu wengi hatuna, watu age yangu. Na pia nimekuwa nikitaka sana kuspikia kila chance unapewa itumie. Sana sana kama uko shule, unaelewa?
Itumie vizuri.
Most of the times ni zile saa tunapewa hadi chance na wazazi wetu, but unajua hatuzitumii juu unaona ukiambiwa na mzazi wako soma, unaona yeye ashasoma, ni kama anakusumbua.
Sawa sawa. Ashasoma.
But nimekuwa nikitaka sana kuspikia hiyo kitu, watu watumie hiyo time. Na believe Kenya inaenda place different, but ni tukiamua kuwa different for this generation, the next one itakuwa more better.
Inaweza. Bila shaka. Sasa kidogo muda umetupa kisogo, lakini nataka kuuliza, unajua wengi wanapopewa tuzo wanakwenda wanaweka kwenye kabati, hatusikii nyimbo tena. Sasa tunatarajia nini kutoka kwa msanii Bahati? Mashabiki wako watarajie nini kutoka kwako?
Nataka kwanza kusema asante, mmekuwa mkinisupport na kutoa 4 songs na kila mtu asing along, si mchezo. Kenya kwanza, Kenya ni ngumu sana, na nasema ni asante sana.
Si mchezo bila shaka.
But for now na work on my album inafaa launchiwe August 17th, August 17th, na watu wakuje. Hiyo siku ni hiyo ndio kitu na plan sahi.
Una plan.
Na more good music inakuja, but zidini kuniombea na mzidi kunisupport.
Bila shaka. Sasa umesema kwamba unataka ku launch album yako. Tuonjeshe kama watazamaji wa Nipashe, tukiwa ni mashabiki wako, maanake kidogo tunaelekea kumaliza maliza. Utatuonjesha kibao alafu ndo watazamaji wajue watarajie nini, ndo waje hiyo siku ije, wale waje wajisikie wenyewe. Mtazamaji, ni Bahati huyo, tutamwacha akiwa ya kuimbia, maanake Nipashe kidogo inabidi tufunganye virago vyetu. Mwelekezi wetu hata naona amesimama juu ya meza. Na Bahati, karibu.
Ati nipe tu dakika, keti chini nikwambie, nachukua hii fursa na nipashe wasikie. Ati miezi 9 ndani yako ukanibeba uchovu, na miaka 9 kando yako ukinitoa uovu, una maana kubwa kwangu mami, ndio nakuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana. Ati nipe tu dakika oh, nikimwita mpenzi mpenzi mpenzi, nikimwita dadi,